Leo naomba nizungumze na wewe binti ambaye mpaka sasa uko kwenye kipindi cha maswali na unalaumu na unawachukia wanaume. Pengine wewe ulikuwa una ndoto kubwa sana za kutamani uje upate mwanaume atakayekuoa, lakini matokeo yake umekuwa ukipata wanaume ambao wakija kwenye maisha yako hawakai, wanapeperuka, wanaenda zao. Kwa hiyo unajikuta tu unalaumu kwamba wanaume ni mbwa. Lakini naomba nikwambie, badilisha kwanza mtazamo wako. Ili upone kwenye hilo tatizo, badilisha mtazamo wako. Umesha deti na zaidi ya wanaume watatu. Kwa nini wanaume watatu wote wasikuone wewe kama mke? Hilo swali kwa nini haujiulizi? Kwa nini wewe unavutia wanaume wasio na malengo na wewe? Hilo swali ni la kwako. Ni la kwako wewe mwenyewe, hutakiwi kumlaumu mtu mwingine kwamba ni kwa nini mimi ninavutia wanaume ambao hawana malengo na mimi. Hilo lazima ujiulize. Ngoja kwanza nikwambie, wanaume ni watu ambao anapomuona mwanamke kwa siku ya kwanza tu, the way yule mwanamke amevaa, jinsi alivyojiweka, jinsi anavyozungumza, kuna picha ambayo yeye huwa anamjengea kichwani mapema kabisa. Pengine wewe hujaolewa na unatamani kupata mume, lakini unakaa kama mdangaji, unavaa kama mdangaji. Mwanaume akikuona hakufikirii kabisa kwenye future ya kuwa mke, lakini anakuona kama ni mwanamke ambaye wa kumtumia na kumwacha. Unavaeje? Kwa nini wanaume wanavutiwa na wewe kuja kwako kukutapeli tu, lakini hawaweki malengo na wewe? Zaidi ya wanaume watatu, mimi siamini kwamba kwenye wanaume watatu utakosa mwanaume ambaye alikuwa na lengo na wewe. Kwa nini wanaume watatu wote waondoke, waone wewe hapana, sio wakuwa mke, wasiwe na malengo na wewe? Wakati mwingine wewe ukijiweka kama mdangaji, unapata wanaume wa aina hiyo hiyo wakuja kukudanga na kwenda zao, hawana muda na wewe. Unajiwekeje? Mtu akikuona anakuona wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwanaume akishakaa na wewe kidogo tu, yaani akishakuona kwa mara ya kwanza anakutafsiri wewe vipi? Namna unavyojiweka ndivyo unavyopata watu wa aina hiyo hiyo. Unajiwekeje? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini unawavutia wanaume ambao hawana malengo na wewe au matapeli? Kwa sababu lazima ujue kwamba wewe mwanamke ni ua, wanaume ni sawa na nyuki. Kwa hiyo wewe mwanamke unavyochanua vizuri ndivyo unavyovutia hao nyuki kuja kwako. Je, wewe unachanua kwa namna gani? Yaani wewe unavutia kuwa mke ama unavutia kuwa mwanamke wa kumtumia? Unakuta mwanaume akikutazama ndio unavutia, lakini pengine unavaa mavazi ambayo yanakucholesha sana mwili wako na nini. Mwisho wa siku mwanaume anavutiwa na the way upo, umbo lako, sijui rangi, sijui kitu gani, lakini anakuwa hajavutiwa na wewe kama ulivyo, kwamba aseme mimi huyu labda ninaweza nikawa na malengo naye yoyote. Umejiweka kitapeli tapeli, na ndio maana unavutia watu matapeli. Nitarudia pale pale, the way unajiweka ndivyo mwanaume anayekuja anakuwa wa aina hiyo hiyo. Nikwambie kitu kimoja, kuna wanawake ni wazuri mpaka mwanaume akimwona anaona huyu mwanamke ni mzuri, lakini hatua ya kuchukua aende akamtongoze kwake inakuwa ni changamoto. Namna mwanamke huyo alivyojiweka, kwa sababu mwanaume anavyokuingia wewe ni wewe ndio unamkaribisha. Namna ulivyojiweka, unakuta umejiweka kama ni mwanamke mrahisi. Kwa hiyo mwanaume akikuangalia anaona kabisa huyu ni mwanamke tu wa kumtumia, sio mke huyu. Lakini kuna namna ukijiweka kama mtu mwenye heshima zako, mtu unayejiheshimu, mtu mwenye staha, utapata wanaume ambao kweli wanakuja na malengo ya kweli. Mwanaume ambaye anakuja kukutesekea wewe, anaangalia jinsi ulivyojiweka, anaanza kupata shida. Unajua wanaume akishamuona mwanamke mwingine, yani hata kumtongoza tu anaona shida, naanzeje? Anaona kama hivi akinikataa itakuweje? Mbona kama nitatia aibu, nitajisikiaje? Anajiuliza maswali, hivi mwanamke huyu atanikubali kweli? Hayo ni maswali ambayo baadhi ya wanaume huwa wanajiuliza kabla ya kumtokea mwanamke. Namba tatu, ukishaingia kwenye mahusiano na mwanaume, pengine kweli umemkubalia, ukishaingia kwenye mahusiano na huyo mwanaume, Wewe ukishaingia kwenye mahusiano na mwanaume huwa unajiweka kwenye nafasi gani? Mimi siwezi kukuficha, ni kwamba kwa nyakati za sasa hivi hizi, mimi nakwambia wewe kama ni binti ambaye una malengo mazuri na maisha yako, jiheshimu mwenyewe. Uwe na uchungu na mwili wako. Mwanaume mwingine pengine anaweza akaja kwako, akaja hivyo hivyo kama ulivyo, lakini mwisho wa siku kumbe anataka akupate tu. Ujiachie akutumia ende zake. Kwa kipindi hiki jiwekee mipaka. Mtu atakayekuja kwenye maisha yako mwambie kabisa kwamba mimi siwezi kufanya chochote mpaka tutakapoingia kwenye ndoa. Kwa sababu kipindi cha uchumba ni kipindi cha interview, huna uhakika kama huyo mtu atakuwa kwenye maisha yako siku zote au ni wa kupita. Sasa wewe ukishampata mwanaume huwa unajiwekeje? Naomba niongee kwa lugha rahisi ambayo mtanielewa zaidi. Unaweza ukakuta wewe ukishapata mchumba unakuwa na shobo. Yaani wewe mwanamke unazidisha shobo. Sijui kama unanielewa. Ndio kile kile nilichokiongea siku ile kwamba ukiwa ni mtu ambaye unalazimisha mwanaume akuone, unalazimisha haraka haraka mwanaume akufikirie wewe kwenye mchakato wa kuwa mkewe, utaachwa. Punguza shobo. Yaani wewe mwanaume akishakupenda, mimi nimekupenda na nini na nini, sawa. Mmeingia kwenye mahusiano, wewe kuwa kimya. Mwache yeye ndo ahangaike kukupenda wewe. Wewe mpe heshima tu. Heshima tu, na umuonyeshe kwamba unaweza kuwa mke bora kwake kwa namna tu ya kwamba wewe tabia zako ni nzuri, wewe una heshima, wewe ni mtii na ni mnyenyekevu kwake, inatosha. Mbwembwe nyingine achana nazo. Acha kumfanya mwanaume akujue wewe kabla ya kukuoa. Hiyo sio tiketi ya kuolewa. Usitoe rushwa. Mwache mwanaume yeye mwenyewe akufikirie kwamba huyu kweli anaweza kuwa mke bila wewe kumlazimisha akuone. Masuala ya kuchati na mwanaume masaa yote, tena wewe ndio unayemtafuta, hapo ndipo unapoonekana wewe una shobo. Mwanaume akikusalimia salamu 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 salamu, mnasalimiana basi. Binti hujaolewa na mwanaume, lakini mwanaume anaanza kukuingiza kwenye stori za kipumbavu na unajaa. Unajua wanaume bwana, wanaume ni watu ambao ni wajanja sana. Sawa, anaweza akakupata ukaonyesha wewe una msimamo, lakini akaanzisha hayo mambo kwenye maswala, kwenye message, anaanza kuchatisha vitu vya kijinga kijinga. Utakapoanza kumuitikia tu, anajua tu huyu kumbe ni wale wale huyu. Sasa wewe muonyeshe kwamba mimi sina muda wa kujadili hayo mambo. Mimi ni mwenza wako, tusalimiane kama wachumba, lakini mipaka, heshima izingatiwe. Tusiongee vitu ambavyo hatujafikia. Hatuko kwenye ndoa, kwa nini tuongee mambo ya wanandoa? Kataa kujadili kitu chochote cha hovyo na mwanaume. Hata kama mwanaume alikuja kwa lengo la kukutapeli, yeye mwenyewe anabadilisha mawazo kuona kwamba huyu sio mwanamke wa namna niliyomfikiria. Lakini matokeo yake sasa hivi wanawake wa sasa hivi wengi hawajali hivyo vitu. Mwanaume anakutafuta kwanza anavyokukuta umevaa, mazingira anayokukuta kwanza. Kuna wanawake sasa hivi yani hawajakaa kama wanawake kwamba ajichunge kwamba kuna sehemu mimi kama mwanamke sitakiwi kwenda. Ishi maisha ya kawaida tu kama mwanamke. Mwanaume anakukuta uko na marafiki zako wa hovyo kabisa, marafiki tu, anagundua kwamba na wewe ni wale wale tu. Jichuje kuanzia marafiki ambao unakuwa nao ni watu wa namna gani. Mwanaume akikutazama wewe na kundi lako, eh? Kwanza binti, ukifikia wakati ambao unatamani kuja kuingia kwenye maisha ya ndoa upate mwanaume wa kweli, kaa mwenyewe na maisha yako, mambo ya urafiki achana nayo. Kuna watu walipata wachumba vizuri kabisa, lakini mwisho wa siku walikuja kuzidiwa kete na marafiki. Lazima ujue hakuna anayefurahia mafanikio yako. Pengine utapata mwanaume wa kweli, lakini utaibiwa na rafiki yako au utaharibiwa huyo mwanaume na rafiki yako. Nafasi ya kuolewa kwa huyo mwanaume itaharibiwa na rafiki yako, atamtia maneno huyo mwanaume. Usiwe binti wa kukimbilia sana kulaumu wanaume ni mbwa, sijui nini na nini. Wanaume watatu wote, kwa nini wanaondoka kwenye maisha yako? Kwa nini unaruhusu wanaume wakujue wewe kiundani kabla hawajakuoa? Hicho sio tiketi ya ndoa, sio tiketi ya kuolewa. Kwa Kwa sababu mimi naamini kwamba kinachokufanya wewe uwe na pressure na hizo shobo nilizozungumzia zinatokana na hiki kitu nilichokiongea. Ukikubali mwanaume akujue kiundani kabla hajakuoa, ndio unageuka kuwa mwanamke mwenye shobo. Kwa sababu huna uhakika, kwa hiyo inabidi ung'ang'anie ng'ang'anie, unahofia kwamba nisije nikaachwa na ameshanitumia. Lakini mwanaume asipokutumia unakuwa umerelax. Wewe kazi yako ni kumuonyesha mwanaume kwamba mimi naweza kukuheshimu, kukutii na kukunyenyekea tu. Naweza kufanya hivyo. Kukupenda, yani kupenda, mwachie mwanaume yeye akupende. Mwachie yeye hiyo kazi. Wewe labda kama utajisikia kumsalimia kama mwenza wako, umeamkaje? Salama. Acha kujichetua sana binti, baby, sijui nini, hujaolewa. Unaenda wapi ndugu yangu? Unaweza ukakuta yuko kwenye machaguo na wanawake wanne. Wewe unayeonekana una mjanja mjanja, unayevijua vitu vingi, ndo akakuweka pembeni kwamba huyu mbona ujanja umezidi. Raha ya mwanamke kabla hujaolewa, jifanye mshamba. Mwanamke kabla hujaolewa usijifanye unajua. Kaa kama mshamba, mwanaume akuone kabisa wewe ni mshamba. Asikuone wewe ni mjanja kwa sababu atakutafsiri vibaya kwamba ina maana wewe hayo mambo ni mzoefu sana. Kumiliki mahusiano wewe ni mambo yako, ushakuwa na mahusiano kibao huko nyuma. Muonyeshe kwamba wewe ni mshamba. Tulia, mwanaume mwenyewe anajiuliza huyu mwanamke vipi huyu? Na hata anapozungumza na wewe akikwambia nakupenda, mwambie mimi mwenyewe nakupenda. Akikuuliza kwa nini hunitafuti, mweleze kwamba mimi masuala ya kuchati chati sio mjuzi sana, sio mpenzi wa kuchati. Unaweza ukamwambia mimi napenda kuzungumza tu kwa njia ya kupigiwa. Ukinipigia simu mimi unanipata. Tutawasiliana, tunasalimiana, inaisha. Mwanaume havutiwi kukuoa wewe kwa sababu ya wewe kuwa mtu unayemtafuta muda wote. Kwamba ukiwa unamtumia tumia message kila wakati ndio ataona nimuone huyu. Hiyo inaitwa pick me wanayoiita hiyo. Unajipendekeza mno mpaka mwanaume anaanza kukuona wewe umezidi ujanja. Kwa hiyo namna unavyojiweka ndivyo watu wanaokuja kwenye maisha yako watakavyokuwa wapo kama wewe. Wanakuja watu ambao wako kama wewe ulivyojiweka. Hiyo lazima uiweke kwenye akili yako. Unampata mwanaume pengine alishaanza kuwa vizuri na lengo na wewe, lakini akakujaribisha tu kukuchatisha ujinga. Jinsi unavyotiririka anaanza kukuogopa. Mwanaume anakutumia message ya kijinga, lakini anaona unaijua, hivi vitu unavijua. Kwa nini wewe usikatae? Yaani wewe hata kama unajijua kwamba kuna vitu unavijua, act kama ni mshamba, hujui chochote. Wanaume hawapendi mwanamke mjuaji, usiwe mjuaji. Na ndio maana nilishakwambia kwamba hata ukimkuta mwenzio ambaye amejiachia na mwenza wake na akaja kuolewa, wanakwambia wenyewe iga ufe. Yule alikuwa ndio final, mwanaume alishachagua wote akaona huyu ndio anamfaa. Lakini wewe mwingine ukishagundua kwamba, jichunguze, mimi uchangamfu wangu, mimi ninavyochati na wanaume, mimi ninavyowakaribisha wanaume kunijua kiundani kabla hawajanioa, ndio wananiacha kwa sababu hizo. Cover hizo nafasi. Yaani lazima mtu ukikaa ujishtukie, ujue kwamba mimi ninapofeli ni hapa. Kaa chini ujitafakari. Ukishaona mimi kumbe wanaume wananiacha kwa sababu mimi ninaruhusu wanijue kiundani kabla ya kunioa, badilika. Funga huo mlango. Acha mwanaume akupende kama ulivyo. Usiwe na kitu cha kumshawishi. Mwanaume wa kumshawishi mwisho wa siku hata akikuoa ataanza kukusumbua kwa sababu ulimshawishi. Maana yake yeye anaweza kushawishika tena na mtu mwingine. Mwache akuoe kwa sababu anakupenda wewe kama ulivyo. Halafu nikwambie tu siri ndogo tu. Sio lazima mwanaume akujue kiundani ndipo akupende. Mwanaume akikupenda anakupenda wewe kama ulivyo. Anaweza asiwe hata na sababu za kwamba pengine una shape na nini, basi tu amekuona akikuangalia wewe unafaa kuwa mke. Kwa sababu mwanaume mwenye akili timamu huwa hatafuti muonekano wa mke, lakini anatafuta mke bora. Kwa hiyo badili mtazamo wako, kisha ukae chini ujichunguze kwamba mimi nafeli wapi. Usiwanyoshee vidole wanaume tu. Pengine wewe mwenyewe ni changamoto, namna unavyojiweka. Wanaume wanaokuja kwenye maisha yako wanakuja na namna unavyojiweka. Kwa hiyo hilo lazima ulijue. Wewe unazungumza vipi? Watu wanakufahamu vipi? Mwanaume akishakuwa na wewe kwenye mahusiano una act vipi? Ukionekana kama wewe unashikilia sana, mwisho wa siku lazima uje uachwe.